Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi.
Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi maalum cha kumbukizi ya miaka 20 baada ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na leo katika kipindi hiki tutaangazia mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika sekta ya utalii. Kuwa nami, jina langu ni Farida Hamis na leo niko na afisa utalii Karatu Salome Leotore Kivuyo. Yeye atatueleza mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika sekta ya utalii. Katika kumbukizi hii ya miaka 20 ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukimsikia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika suala zima la utalii, wewe unamkumbukaje kama afisa wa utalii?
Namkumbuka katika swala zima la kusisitiza kuhifadhi rasilimali zetu tulizonazo kwa ajili ya sasa na kwa ajili ya matumizi ya baadaye, yaani maana ya vizazi vijavyo. Na katika swala hili kwa sisi kama maafisa wa utalii halmashauri ya wilaya Karatu, tunalienzi sana swala hili kwa kuhifadhi mazingira na kuhifadhi wanyamapori wanaopatikana katika hifadhi zinazotuzunguka. Tunazungukwa ndugu na hifadhi tatu: hifadhi ya Manyara na hifadhi ya mamlaka, hifadhi ya Ngorongoro na hifadhi ya Serengeti. Sisi tuko katikati, na vijiji vya halmashauri ya Karatu imezunguka hifadhi zote mbili. Tuna vijiji 16 vinavyozunguka hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro na vijiji 14 zinazozunguka hifadhi ya Manyara. Na watu wetu hao wanatunza na kuhifadhi rasilimali misitu na rasilimali wanyamapori.
Naam, mwaka 1961 katika wakati Mwalimu akitoa tamko la Arusha, alisema uhai wa wanyamapori ni suala ama jambo linalotuhusu sisi sote Afrika. Sasa hili linaenziwa vipi?
Sisi kama wahifadhi tunalienzi swala la uhai wa wanyamapori kwa kuhifadhi, kwa kuutumia. Tunawapokea watalii waje waangalie wanyama walioko katika hifadhi zetu, lakini si kuwachukua na kuwauza moja kwa moja au kuwaruhusu watumike visivyo. Tunawatumia kwa kuuza rasilimali hizo kwa watalii na kwa ajili ya kuhifadhi ya wanyama kwa ajili ya utalii endelevu wa baadaye. Hatufungui vitalu katika hifadhi. Kwenye hifadhi zimehifadhiwa aseti ambazo ni aseti wanyamapori na aseti misitu. Wanakuja watalii, wanaangalia, wanalipa fedha za viingilio. Kwa hiyo sisi kama serikali tunanufaika kupata hizo fedha za viingilio. Wawekezaji wa usafirishaji wananufaika kwa hizo fedha za usafirishaji. Wanaolaza katika mahoteli wananufaika kwa wale wageni wanavyowalaza. Ndivyo tunavyovuna kwa ajili ya utalii endelevu. Tunavuna kwa ajili ya leo na kwa ajili ya kesho pia.
Lakini katika suala zima la uhusishwaji wa jamii katika suala zima la ulinzi, hapo zamani lilikuwa ni suala la serikali na wizara husika ya maliasili katika suala zima la ulinzi wa malikale, lakini pia na maliasili. Lakini Mwalimu alipigana na kuleta ile dhana ya jamii pia kuhusika na suala zima la uhifadhi wa wanyamapori. Hivi kwa sasa jambo hili linaenziwa vipi?
Jambo hili linaenziwa sana, kwanza kwa kuwafanya wale jamii watambue kwamba rasilimali hizi si za serikali, ni wao ni sehemu ya rasilimali hizo. Kwa namna vipi? Jamii wananufaika na mapato yanayopatikana na utalii. Kuna kitu kinaitwa 5% ya ujirani mwema au kwa ajili ya manufaa ya jamii zinazozunguka ile hifadhi. Mwanajamii hawezi akajua umuhimu wa hifadhi kama anufaiki na yale yanayotokana na hifadhi. Unakilinda kile ambacho ni cha kwako. Kwa hiyo wamejengewa notion ya kutambua kwamba vile vitu ni vya kwao kwa sababu mapato yanayopatikana wananufaika navyo. Kwa mfano vijiji 16 vinavyopakana na hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro wanapatiwa fursa ya kutoa vipaumbele vya mahitaji wanayoitaka kwa shughuli za maendeleo. Kijiji kama cha Lostete, Kambi ya Simba, Slamo, Kitete na Mahoromba, wao wanaandika kwa mhifadhi mkuu wa Ngorongoro, mwaka huu tunataka darasa, tunataka nyumba ya muuguzi, tunataka nyumba ya mwalimu.
Kwa hiyo kwa kuwa wao ndio wameibua hivyo vitu ambavyo wanavitaka, wakifanyiwa na hifadhi ya Ngorongoro, wanahisi kabisa moja kwa moja kwamba hifadhi ni yetu na tunanufaika na darasa hili limejengwa na hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Tofauti na ambavyo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ingesema leo tunaenda kujenga darasa kambi ya Simba. Labda ilikuwa sio uhitaji wao, lakini kwa kuwa wao ndio wameibua kwamba tunataka darasa, tunataka nyumba ya daktari, wanajisikia kabisa kwamba ni sehemu ya uhifadhi huo na wanalinda zile rasilimali wanyama ambao sasa msitu wa Ngorongoro umekaa upande wa Karatu. Hii tunaita msitu wa kaskazini wa Ngorongoro. Imeanzia Lostete kuelekea Makoromba. Zote hivi vijiji hivi ninavyovitaja vinapakana na viko ndani ya halmashauri ya Karatu. Kwa hiyo watu wa Karatu ni sehemu ya uhifadhi muhimu wa ekolojia ya Ngorongoro.
Na labda kuna elimu yoyote wanapatiwa kuhusiana na jinsi ya uhifadhi wa hizi hifadhi?
Ndiyo, hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro kwa kushirikiana na idara ya maliasili na utalii, hususan kitengo cha utalii na wanyamapori, wanakuwa na vikao na wanavijiji wa vijiji hivyo vinavyopakana na hizo hifadhi za kuwaelimisha maana ya uhifadhi, namna ya kuhifadhi, umuhimu wa uhifadhi na manufaa ya huo uhifadhi. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya vikao mfululizo kwa semina, kwa kaya tofauti tofauti na rika tofauti tofauti, rika ya vijana, rika ya wazee, rika ya watu mchanganyiko, wakiwa wanaelimisha maana ya uhifadhi na umuhimu wa uhifadhi. Shughuli hizi zimekuwa zikifanywa mara kwa mara kwa vijiji vyote vinavyopakana na hifadhi ya Manyara na hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro.
Mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni kipindi maalum cha kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufuatia ile miaka 20 baada ya kifo chake. Lakini tutaangazia zaidi katika suala zima la utalii. Tutagusia sana katika sekta ya utalii. Na nipo na mgeni wangu afisa utalii kutoka Karatu, Salome Leotore Kivuyo. Tumezungumza namna Mwalimu Nyerere alivyochangia ama mchango Mwalimu Nyerere katika sekta ya utalii, na bado tunaendelea kufahamu mengi zaidi. Sasa tuzungumzie suala zima la ajira na jinsia. Ikumbukwe kwamba kipindi cha nyuma wanaume wengi ndo walikuwa wakipata fursa katika sekta hii ya utalii kwa maana ya uhifadhi, katika utalii, katika mali asili, lakini pia katika mali kale. Mwalimu alipigana na hatimaye katika miaka hii ya 90, mwanzoni mwa miaka ya 90, katika harakati zake za kuweka usawa wa kijinsia katika sekta ya utalii, aliajiriwa mwanamke wa kwanza katika sekta ya utalii. Hali ikoje sasa katika sekta ya utalii kwa upande wa utoaji wa ajira kwa jinsia zote mbili?
Tunaendelea kulienzi na imekuwa bila upendeleo wala kupewa vile vipaumbele tunavyosema tunafurusisha wanawake tunaweza. Kwanza limeenziwa kwa kuwapa kipaumbele ya haki sawa mtoto wa kike kupata elimu kama mtoto mwanaume anavyopata elimu. Kwa hiyo kwenye kinyang'anyiro chochote cha kazi wanatokea wanawake ambao ni wahitimu wa fani ambazo zimetangazwa kwa kazi na wanaingia kwenye kinyang'anyiro. Kama wanawake ni watano na wanaume ni watano, kati yao watatokea mwanamke na mwanaume. Moja kwa moja mwanamke ameshirikishwa na amepata ajira bila upendeleo. Kitu cha kwanza ambacho kimefanyika ni kumuelimisha mwanamke. Wanasema ukimuelimisha mwanamke umeelimisha dunia, kwa sababu mwanamke ni mama na mwanamke ana uzao na mwanamke ana uwezo. Kwa kuwa wameelimishwa, wameweza kuingia kwenye vinyang'anyiro na wameshinda. Ninayeongea ni afisa utalii, lakini halmashauri ya wilaya ya Karatu ina maafisa utalii watatu. Mmoja ni mwanaume na wawili ni wanawake. Kwa hiyo tumelienzi hili kwa vitendo na kwa kuonyesha kwa halmashauri ya wilaya Karatu wanawake tunaweza kwa kinyang'anyiro bila kwa nafasi ya upendeleo. Ukimuelimisha mwanamke umeelimisha dunia.
Naam, sasa katika suala zima la uzalendo, Mwalimu alikuwa ni muumini wa uzalendo. Vipi uzalendo ule ambao Mwalimu alikuwa akiuamini ama alikuwa akiuhimiza unaenziwa mpaka sasa?
Ninakumbuka mwaka 1961 katika harakati za kutafuta uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere alisisitiza swala la uzalendo. Kwa sisi kama halmashauri ya wilaya ya Karatu tumeuenzi uzalendo kwanza kwa kuzitambua tamaduni zetu. Halmashauri ya wilaya ya Karatu inahifadhi tamaduni muhimu ambazo zinapatikana katika dunia, tamaduni ya Wahadzabe ambao hawa ni jamii ambao wanaishi moja kwa moja pasee kwa kutegemea kuokota na kukusanya matunda yanayotokana na dunia mama. Hifadhi hii rasilimali tunayosema rasilimali misitu. Hawa wanakula asali, hawa wanawinda wanyama, hawa wanaokota matunda, wanachimba na kuhifadhi rasilimali hizo kwa ajili ya hawa Wahadzabe. Tuna jamii inayoitwa Wadatoga. Wadatoga wamegawanyika katika sehemu 13, lakini kwa Karatu tuna hizi migawanyo miwili ambayo tuna Datoga hawa wanaofuga na ng'ombe, mbuzi na kondoo kama walivyo Wamasai. Tuna hawa Datoga ambao ni wahunzi. Hawa wanavua vyuma na kuendeleza sekta nzima ya viwanda vidogo vidogo kwa hawa jamii zinazokuwa. Kwa kuwa zile zinatembelewa na watalii, imetupelekea sisi kuenzi kuhifadhi utamaduni zetu na kuzipenda. Mtu akitaka kujifunza, researchers au wanaofanya tafiti wanakuja Karatu. Tuna library ambayo ina maktaba mazima inaelezea mchakato, namna wanavyoishi Wahadzabe, namna wanavyokula, vyakula wanavyokula, wanapataje, changamoto wanazokutana nazo. Maprofesa wengi wamepatia uprofesa kwetu Karatu kwa ajili tumehifadhi tamaduni zetu na tumeweza kuienzi uzalendo wa kupenda tamaduni zetu. Watoto wetu, watoto wanaoishi mikoani wanaweza wasielewe walitokea tokeaje, wazazi wao waliishije ishije. Lakini sisi kwa kuwa tumehifadhi na kuenzi uzalendo aliokuwa anausema Mwalimu, tumehifadhi kwa ajili ya manufaa ya watafiti, manufaa ya wanafunzi wanaojifunza na watalii wanaolala katika hoteli zetu 61 za Karatu. Wameweza kuwa wanakuja wanajifunza tamaduni zetu na kuziona na kushiriki na kuwa sehemu ya jamii hizo.
Tukizungumzia hapo hapo katika kuonyesha uzalendo katika swala zima la tamaduni zetu, tunaweza pia tukagusia swala la lugha. Ni vipi utalii wa lugha unaenziwa ama unafanyika ama unakuzwa ama unahimizwa vipi?
Kwanza kabisa, hii kuipa kipaumbele ya kuchangamkia hii asset kuwa sehemu muhimu ya kuhifadhi na kufanyia utalii. Wengi wamekuwa wakihifadhi lugha zao kwa ajili ya kuonyesha hizo tamaduni zao kwa wageni. Namna wanavyozienzi na kuziendeleza kwa jamii ambazo zinaendelea kukua, watoto, lugha imeendelea kukua. Kwa mfano, jamii ya Wahadzabe ni jamii ndogo sana, hawafiki zaidi ya 500 kwa halmashauri nzima ya Karatu kutoka ukanda huu wa Ziwa Eyasi kuelekea ya Eda chini ambayo ni wilaya nyingine ya Mbulu. Lakini lugha hizo tumeweza kuzihifadhi kwa kuwa wageni wanavyoenda wanawaonyesha ule utamaduni, wamekuwa wakipenda na wamekuwa wakihifadhi, na ni lugha pekee ya click, tunaita click language, ambayo inajulikana kwa dunia. Wakitoka hawa Wahadzabe wanafuatia hawa wa Sandawe ambao wanapatikana mkoa wa jirani, mkoa wa Singida. Kwa hiyo utalii huu umesaidia kuendeleza utamaduni na kuhifadhi na kuendeleza lugha kwa ajili ya kuonyesha kwa watalii na kwa ajili ya vizazi na kwa ajili ya tafiti ambazo zinaendelea za lugha. Kwa hiyo ukitaka maabara makubwa ya kupata masalia ya lugha ambayo imehifadhiwa na kwa ubora uliokuwepo kuanzia mwanzo, kwa kweli ni Karatu, kwa sababu tumejitahidi kuhifadhi na kuweka kumbukumbu hizo. Tuna maktaba za kutosha na watu walioko huko wanaendelea kuzipenda hizo lugha zao na wanaendelea kufundisha kwa vizazi ambavyo vinaendelea kwa ajili hususan ya soko ile la utalii ambalo wanajipatia fursa ya kupata kipato. Kwa hiyo imekuwa sehemu kubwa ya kuhifadhi na kuzipenda hizo lugha zao.
Tukirejea hapa nchini kumekuwa na matukio kadha wa kadha, matukio ya ujangili katika hizi hifadhi zetu. Je, unadhani wananchi wamekosa uzalendo ama bado hawaelewi uzalendo ni nini?
Wanaelewa uzalendo ni nini, na kwa kiasi kikubwa kwa kweli niseme swala hili la ujangili umekaribia, tunasema tunaweza umetokomezwa, kwa sababu tuna vikosi kazi ambao tunaita maafisa wa wanyamapori na marenja ambao wanashughulika kwa uhifadhi huo Kwa kanda tofauti tofauti kwa maeneo ambayo ni yaliyohifadhiwa. Na jamii pia kwa kuwa ni sehemu na wanajua kwamba uhifadhi ni sehemu yao, wamekuwa sehemu muhimu ya kuzuia majangili, kwa sababu majangili hawapai kutoka mbinguni. Wanakuja wanaingia kwenye hizo jamii zetu, na kwa kuwa tumewapa elimu ya namna ya kuhifadhi rasilimali zetu, namna ya kuwatambua wale watu ambao sio wa kawaida katika maeneo hayo, na wawaripoti hawa watu maeneo yepi wakiwaona. Kwa hiyo ujangili kwa kweli tunasema ujangili ambao umebaki, ninathubutu kusema ni ule wa kwenye kuwinda kwa ajili ya kuweka kwenye sufuria na kula. Lakini ule ujangili pase wa meno za tembo, tumeingia kampeni tofauti tofauti za tokomeza ujangili wa tembo. Kwa hiyo kampeni zote hizo zimesaidia kupunguza ujangili kwa kiasi kikubwa. Umebaki ujangili mdogo mdogo ambao ni ujangili wa kuokota na kuweka kwenye sufuria.
Sasa kuienzi ile kauli ya Mwalimu Nyerere aliposema uhai wa wanyamapori ni suala letu sote, unadhani nini kifanyike kwa raia kuhusiana na suala hili la kulinda wanyamapori?
Kwanza kabisa jamii waaminishwe na kufundishwa na kuelimishwa kuwa rasilimali hizi ni za kwao, na jambo la uhifadhi si la wahifadhi, ni la kila mtu. Rasilimali hizi si za serikali tu, ni kwa ajili ya sisi sote. Jamii kama inanufaika, wanahusika moja kwa moja kwenye kuhifadhi. Kama mtu anajengewa darasa, kama wanajamii wanaopatikana katika hifadhi hizi wanapewa elimu, kuna ambao wanafadhiliwa moja kwa moja kutoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, na hifadhi hizi ndizo zinazolipa hizo ada. Kwa hiyo mzazi anasema la, kumbe rasilimali hizi ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vinavyoendelea. Kwa hiyo jambo la kuhifadhi ni la kuelimisha jamii watambue kwanza rasilimali hizo ni za kwao. Wakizitambua na kuaminishwa kwamba ni za kwao, wanaweza kuzihifadhi kwa kiasi kikubwa, tofauti na kuhifadhi kama tuseme kama wahifadhi wenyewe wameamua sasa tunatengeneza mipango hii, mipango hii bila kushirikisha jamii. Hapana. Jamii ndiyo kikosi kubwa na ndiyo silaha ya ulinzi kubwa kwa wanyamapori na rasilimali zote.
Lakini wewe kama afisa utalii unadhani ni kuanzia nyanja ipi ambayo jamii inapaswa kupewa elimu?
Kuanzia nyanza ya kindergarten, wale watoto wanavyokuwa wakue wakijua kwamba wanyama hawa, misitu hii ni kwa ajili yetu, manufaa ya misitu, wafundishwe elimu ya misitu, wafundishwe maana ya wanyamapori, faida za wanyamapori. Watoto wakikua wakiziimba zile nyimbo za wanyamapori na manufaa ya wanyamapori, misitu na manufaa ya misitu, watoto wakikua hivyo, nadhani mtaji mkubwa tuanze kuwekeza kwenye shule za misingi kwa ajili ya kuhifadhi rasilimali zetu za taifa.
Wewe unatoa wito gani katika suala zima la uhifadhi wa mali asili na mali kale?
Rai kwa wananchi wote ni kutambua kwanza sisi tuwe mabalozi wa rasilimali zetu, pia tuvipende na kuvitembelea. Ni aibu kubwa sana kama watu wanatembea kutoka mabara tofauti tofauti, wanakuja, wanatembelea rasilimali zetu, wanafundisha mbinu za kuhifadhi rasilimali zetu. Sisi tuwe wa kwanza kuvitambua na kuvitembelea na kuvipenda. Pili, sisi tuwe mabalozi wa kuvitunza na kuvitengenezea mikakati. Tumepewa hadhi mpya. Tanzania imebahatika kuwa moja ya nchi kusini mwa jangwa la Sahara kuwa na hifadhi ya kijiolojia. Tunaita hifadhi ya kijiolojia Ngorongoro Lengai Geopark. Ni hadhi ambayo tumepata mwaka 2017 mwezi wa 7. Na hifadhi hii ya kijiolojia imejumuisha halmashauri tatu: halmashauri ya wilaya Karatu, halmashauri ya wilaya Ngorongoro na halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Vivutio vilivyopo katika hiyo package ni vivutio vya kijiolojia, vivutio vya kihistoria, vivutio vya kitamaduni. Na sisi Karatu ni sehemu pekee ambapo tumeingia kote kote. Tuna vivutio vya jamii hizi tatu ambazo zinatambulika na dunia, ambayo ni jamii ya Wahadzabe ambao tunawaita wakusanyaji na waokotaji, wawindaji. Wanakusanya, wanaokota na wanawinda wanyama. Tuna Wadatoga ambao wamegawanyika sehemu mbili, hawa wafugaji na hawa ambao ni wahunzi. Tuna mahifadhi za kijiolojia, tuna ziwa Eyasi, tuna maji moto. Rai kwa Watanzania wote, tuvipende vivutio hivi, tunatembelea kwa bei nafuu na bila pingamizi yoyote. Hata kwa simu sasa hivi unafanya malipo, unatembelea, mnakaa kama kikundi, taasisi, kama shule, ofisi moja mnafanya, mnaunga safari, mnaenda kwa ajili ya kuvitembelea. Na watoto hasa hasa hawa wa shule za msingi, sekondari, vyuo, wafundishwe Kuvitambua na kuvitembelea na kuvithamini, watakuwa balozi na walinzi wakubwa, kama tunavyoenzi leo kauli ya Mwalimu Nyerere ya kuhifadhi na kuvitunza vivutio vyetu na rasilimali za wanyamapori na rasilimali za misitu. Nadhani tukiwekeza kwa watoto ni mtaji mkubwa kwa ajili ya maendeleo endelevu ya vivutio vyetu kwa baadaye.
Na mtazamaji wa TBC1, huyu ni afisa utalii Karatu Salome Leotore Kivuyo. Ameongea mengi kuhusiana na Mwalimu Nyerere na sekta ya utalii. Lakini katika kumuenzi Mwalimu Nyerere katika suala zima la utalii katika kumbukizi hii ya miaka 20 baada ya kifo chake, tuna mdau mwingine wa utalii ambaye naye atatueleza mchango wa Mwalimu katika sekta ya utalii. Tumsikilize.
Nikimzungumzia Mwalimu Nyerere kwa mchango wake katika sekta hii ya utalii, kwangu mimi Mwalimu ameweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu yeye amekuwa na juhudi nyingi sana katika harakati za utunzaji wa mazingira. Swala zima la protection na conservation kwake limekuwa kipaumbele, hasa pale ambapo alikuwa haamini kwamba Watanzania walikuwa tayari kutumia rasilimali hizi, alikuwa tayari basi zisitumike mpaka pale ambapo Watanzania tutakuwa tayari kutumia rasilimali hizi. Yeye kwa muda wake wote ameweza kupigania kwamba national park hizi zinatunzwa kwa nguvu zote, serikali yake pamoja na wananchi kwa nguvu zote na wadau washirika ambao walipenda uwepo wa maliasili hizi kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vijavyo kwa faida ya wote. Mwalimu ameweza kulipigania hilo sana, na ndio maana mpaka leo sisi Karatu tumeendelea kufaidika na hilo, kwa sababu wageni wengi wanaokuja kwenye maeneo yetu wamekuwa zaidi na interest ya kuona wanyama, ambayo ndio sehemu kubwa inayobeba utalii wetu. Lakini hilo si pekee, Mwalimu pia ameweza kutuunganisha sisi kupitia lugha ya Kiswahili, na Tanzania imeendelea kuwa na amani, na kwa mazingira hayo ya amani na umoja, kwa zaidi ya makabila 120 yanayoishi pamoja kwa amani, Tanzania imeendelea kuwa sehemu salama ambayo inafikika kwa watalii, kwa sababu kama unavyofahamu wageni hawaendi sehemu zenye vurugu. Mgeni, swala hili la utalii liko la hiari sana. Mtu anapoona maisha yake yako hatarini, basi eneo hilo linakuwa si salama sana kwenda kwa mtu yoyote. Huo naweza nikauzungumza tu kwamba ni mchango mkubwa wa Mwalimu Nyerere kwenye sekta nzima hii ya utalii, matumizi kama nilivyosema lugha ya Kiswahili ambayo imetuunganisha, lakini pia vile vile hiyo conservation ambayo imekuwa ni kipaumbele. Kwa hivi sasa nakumbuka serikali ya awamu ya tano imeweza kusapoti pia hizo hizo juhudi za Mwalimu Nyerere kupitia ile pori la akiba la Selous ambalo kwa takwimu za serikali ya awamu ya tano alilizungumzia kuwa ni kubwa zaidi hata nchi zetu za jirani Rwanda na Burundi. Akaamua kumega sehemu ya pori lile la akiba kuwa hifadhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika juhudi hizo hizo za kuenzi juhudi ambazo Mwalimu Nyerere kwa muda wa uhai wake wote amekuwa akizipigania. Asante.
Mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo umetoka kumsikia mdau wa utalii Emmanuel Lohai amezungumza mengi kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na sekta nzima ya utalii, lakini kubwa ambalo amezungumzia ni pamoja na kugusia jitihada za serikali katika kumuenzi Mwalimu Nyerere, ambapo pori la akiba la Selous kimekatwa kipande na itaitwa Hifadhi ya Taifa ya Mwalimu Julius Nyerere. Hii ni katika kutambua mchango wa Mwalimu katika sekta ya utalii, lakini pia kumuenzi Mwalimu Nyerere. Na katika kipindi nilikuwa na mgeni wangu afisa utalii Karatu. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Na kufikia hapa, mtazamaji wa TBC1, tumefika mwisho wa kipindi hiki maalum cha kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea miaka 20 baada ya kifo chake. Jina langu ni Farida Hamisi. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu.